Tunakerwa kina mama, tumekerekwa kwa mwanamke mwenzetu au binti. Hawa watoto waliachwa na mama yao mzazi, akawa akapoteza maisha, lakini akawakabidhi kwa baba yao mzazi. Huyo baba yao ana watoto wengine wa kufikia. Alivyoachiwa huyo binti mmoja akae nao watoto akiwa kama dada yao, akawageuza manyanyaso. Yaani mtoto anapigwa, anachomwa moto. Mpaka wananchi sasa wakina mama kama kina mama tulioguswa na uchungu, tulifikia steji ya kuumia kinafsini, yani moyoni mwetu tukawa tumeguswa.
Kwa kweli tukio hili linatusikitisha wakina mama, ni tukio la ajabu. Mama wa huyu mtoto ashafariki, ila baba wa huyu mtoto anayeteswa yupo kabisa na mke wake kabisa, wanakula bata. Sasa jamani, sisi kama sisi, huyu mama, huyu binti huyu ni mdogo wake kabisa, ni kupigwa, ni kichapo. Mkimwangalia tumboni mtoto kama vile anapasha koo, mtoto amejaa vidonda, amejaa kuchapwa. Jamani, mtusaidie. Ushauri wangu, huyu mama na huyu baba wachukuliwe hatua, sio swala la kawaida. Mtoto kama anapashika, mtoto hapewi chakula. Ukimwangalia mtoto wa huyu binti huyu, mtoto ana afya nzuri, mororo, ameteleza. Wa mwingine sasa changamoto. Wakina mama tunajisikia vibaya mno, tunaumia na uchungu, tunaumia leba. Wamama wengine wanatafuta watoto hata hawana. Hapo alipo yeye ana mimba, sijui yeye ameitoa wapi, sijui yeye ataitunzaje. Sio poa, lakini
Mmeshajaribu kwenda kwenye uongozi?
alishaonywa mara ya kwanza. Washakuja wakamuonya mara ya kwanza, akakiri hata rudia. Sasa tunashangaa sasa hivi tunamkuta mtoto yuko mpi. Yaani hata nyinyi wenyewe mkimwangalia, yani sijui hata nisemeje. Hapa kwa huyu mtoto anayenyanyaswa hapa ni kwao kabisa, sio kwamba wamepanga. Ni kwao kabisa, kwa mama yake alipomwacha kabisa. Kwa hiyo hali alionayo hiyo sio poa. Yaani hata kukaa anashindwa, hata kulala anashindwa. Hata chapati walikuwa wanamlisha hapa watu.
Huyu binti ni siku nyingi tunamkanya, anakuwa kama amekubali kubali, baadaye yanarudia yale yale. Kwa leo tulikuwa tumeenda kanisani asubuhi, tumetoka kwenye jumuiya tukapita maeneo haya, nikapita nilipokaona kale katoto kanafagia uwanja, kanazoa majani huku kanatetemeka. Sasa tukaja hapa kama wawili watatu, tukamweleza mbona huyu mtoto unamfanyisha kazi huku unamuona anaumwa? Yuko kimya hakutusemesha. Mimi sasa yakaniuma, nikarudi tena kwa balozi nane, balozi, haya mambo mnayaangalia, au wanataka wafiwe tuchange? Mimi kweli hatutachangaga, hata wakiacha nitasimama hata mbele ya nzengo niseme hivi, kama wanataka kuchangiwa tu hatutachanga. Wanayafanya kwa makusudi. Baba anakuja anamuona mtoto lakini hafuatilii. Binti tunamkanya, mara anakushikia huku kiuno anakwambia ulikuwa unatakaje? Naona sasa tumechoka na hiyo kero. Hata leo angefika yule baba mwenye mtoto mzazi, tulikuwa lazi wanawake kumtandika viboko, kama ni wazazi au na wadada zake na watoto zake. Leo tungemwadhilisha.
Hili jambo mimi mwenyewe nimeshuhudia tu sasa hivi, nilikuwa silijui. Yaani hakuna kitu nilichokuwa nafahamu. Ndio sasa naona jambo ambalo linasikitisha sana yani. Huu ni unyama. Yaani hadi unaona watu wanatokwa machozi, sio kwamba wana act. Huu ni unyama. Ina vitendo kama hivi, na ukizingatia tumetoka hata kusherehekea siku ya watoto duniani, watoto wa Afrika. Sasa hivi huu mwezi tu hata haujaisha wa pili, mtoto kama anafanyiwa hichi kitu ina maana. Lakini ninavyohisi kuna baadhi ya majirani wanafuga huu ugonjwa. Haiwezekani mtoto kufikia hii hatua kwamba hayupo hata jirani mmoja alikuwa anashuhudia mpaka ifikie hatua ya mwisho. Hili jambo lingeweza kudhibitiwa mapema. Kwa mimi ninachomba hapa, ukiongea swala la onyo, unajua onyo, kuna watu wengi wanachukulia onyo ni jambo la kawaida tu, mtu kupewa adhabu. Huyu aende tu mahakamani afunguliwe mashtaka. Sheria zipo zinazotambua kosa kama hili. Hukumu zipo zinajulikana ni miaka mingapi gerezani. Huyu hatuhitaji kumuona kuanzia leo mtaani. Aende tu akaishi gerezani, akakae na wakosaji wenzake.
Yaani nasikia uchungu sana kwa sababu huyu mtu, yani na maana huyu mdada hata kama alikuwa amezidiwa, yani tuseme labda kwamba amefika sehemu hawezi kuafford matumizi ya huyu mtoto, angejitahidi angalau akaomba msaada popote. Uongozi upo, kuna mabalozi, kuna wenye viti wa mitaa, vitu kama hivyo, angeweza kusaidiwa. Lakini sasa yeye ndo anakuwa mstari wa mbele kumuumiza mtoto, kama ucheke anamuunguza, sikui mdomo wote umechoma moto, viboko tumbo anapiga kwenye amini, viboko anapigwa kwenye tumbo. Yaani unajua unaweza ukaongea hata ukaona unakosea kuongea, lakini inaumiza jamani. Sidhani kama kuna mtu anafurahia kumuona huyu mtoto alivyo hivi. Huyu mtoto anaweza akawa kiongozi baadaye. Tunaweza tukapatamo hata mbunge, waziri, rais, hata rais anaweza akawa huyo. Kwa nini asiwe? Unaona? Inaumiza bro. Akina baba tuwe karibu sana na familia zetu. Hata kama uko kwenye familia nyingine, lakini jitahidi kuwa unajua ile lala na amka ya familia nyingine. Ndio ushauri wangu. Lakini kingine, naomba akina mama jamani, tuwe na moyo wa huruma jamani. Mtu unakuta anaingia reba naye anazaa kama watoto wengine, amini kama wanaume wanawake wengine, anajifungua vizuri, uchungu anaupata, lakini vitu anavyovifanya kama hivi, hapana.
Bila Mbwana Atibu ni balozi shina namba 15.
Ni nani?
Zile dawa zimeisha, dawa zimeisha na unga wa lishe umeisha, ila baba kasema ataleta unga mwingine. Nikamwambia basi sawa, mimi nikawa nimeondoka. Na siku baadaye, baada kama ya siku kabla ya leo, majuzi tu nikawa nimeitwa na mwananchi mmoja, kaka niambia yule mtoto hali yake mbona anazidi kuteseka. Kaambia basi ngoja nilifanyie nini? Nilifanyie kazi. Leo ninateremka ndo napigiwa simu, balozi njoo hapa kwenye eneo la tukio kwa yule mtoto uliomchukua ukaenda naye nyumbani kwako. Ndo nikawa nimefika kumkuta, ndo tunamkuta mtoto hali imebadilika tofauti na ya nyuma.
Kwa kama viongozi kwa pamoja, mabalozi wetu wa mashina, mnaamua nini?
Sisi tunachokiamua, huyu binti kwa sababu tulimkanya mara kwanza na hakusikia na hakuelewa. Sasa hivi huyu ukimwangalia, yani hata ule uti wake wa mgongo, ule mkia wa mwisho ukiuangalia hivi haupo, hauonekani, yani unaonekana kabisa. Yani umetoka, yani ukimwangalia hivi mtoto kwa kweli halizishi hali yake. Mimi nilichokuwa sisi kama viongozi wa eneo husika tulichokuwa tunakiomba huyu mtoto achukuliwe na serikali, apelekwe watoto tuleane, akaishi kule. Lakini akiendelea kuishi hapa tutakuja tuitwe siku moja huyu mtoto kafanyaje? Amekufa. Na huyu binti kama sisi ni viongozi hatutakiwi tumuone katika eneo letu la Mwabasabi ambao ni Ibolelo, hatutaki tumuone. Maana huyu ni muuaji. Japo hajamchoma kisu wala hajamniga kamba wala hajampa sumu, lakini ni muuaji kwa vitendo vyake. Huyu mtoto ana miaka 5 na yeye ana mtoto. Mtoto wake wa kuzaa mwenyewe anakwambia mama alikuwa anamchoma moto mjomba. Mama anamnyima chakula. Anamwambia hauli mchana na usiku analala bila kula. Mtoto kama unaweza ukamlaza njaa kama ni mzazi. Yeye ana mtoto na ana mimba nyingine. Ukimwona mtoto wake alhamdulillah ana afya nzuri mashallah. Lakini ukimwona mtoto ambao ni mdogo wake, tumbo moja, baba yao mmoja, japo hawajalala mama mmoja, mfuko mmoja, lakini ndugu ni baba, damu ni moja, lakini anamnyanyasa kiasi ambacho si sahihi. Na mimi nilimuomba mzazi wake, kaambia namuomba niishi naye, lakini alikataa. Ndio hayo matokeo yaliyokuja kuzalika mara nyingine tena. Huyu dada ana roho mbaya sana. Akiachiwa huyu mtoto, tutakuja siku moja tuitwe mtoto amekufa na binti kakimbia. Maana akishakufa na binti anakimbia, hatutomuona. Baba yuko kwake, ana mke wake, anakula maisha. Ukimwona baba alhamdulillah. Baba pande la baba kweli kweli, kazi anafanya, anakula. Ukimwona mke wake afya yake ni nzuri, mambo ni safi, hakuna kinachopungua kwenye familia yake.
Hili tukio leo ni mara ya pili mimi nalipata. Mara ya kwanza huyu dada alimchoma huyu mtoto moto kwenye mikono, kesi ikapelekwa kwa mtendaji. Cha ajabu viongozi wetu, sijui shida ni nini, mtendaji alilichukulia jambo la kawaida sana, Akawa amemruhusu mzazi kurudi na mtoto ili kumhudumia. Ikabidi mpaka balozi huyo wa jirani akaamua achukue mtoto aweze kuishi naye amlee. Baba akagoma, akasema waliondoka na balozi wakaenda mpaka hospitali, wakaenda akapima mtoto, akaandikiwa dawa na akashauriwa. Mimi nimekuwa nikija hapa mara kwa mara kumwangalia huyu mtoto anaendeleaje. Kwa kweli mtoto alikuwa na hali nzuri, lakini sasa leo napigiwa simu kufika hapa. Nafikiri mwandishi
Naumia.
Pole.
Niache kwanza.